Ndugu wa Tanzania, unajua kuna nyakati uongo ukiachwa usemwe sana bila kupingwa, matokeo yake uongo huo unageuka kuwa kweli. Lazima tuseme uongo ni huu na ukweli ni huu. Sasa hapa katikati ametokea mtu mmoja hivi, dogo mmoja hivi, alipata bahati, vijana wa mjini wanasema zari la mintari, alipata bahati hivi, mara papu akawa katibu mwenezi wa CCM, mara papu akawa mbunge, papu akawa balozi. Pata bahati hiyo, eti na yeye leo mkongwe wa chama. We dogo, we nani we dogo we? Eti na yeye mkongwe, taratibu hazikufuatwa, wagombea wa kutolewa nje kuhojiwa. We dogo, we nani? Unajua nini? Sasa tuseme ukweli, hakuna taratibu ambazo hazikufuatwa. Mnatenza tenza ujinga, uongo uongo hivi. Nataka nikwambie huyu dogo huyu kuna tatizo litakuwa linamsumbua. We dogo wewe. Haya, nataka ukajionee wewe mwenyewe, uniambie mheshimiwa halitoka nje kujadiliwa kutoka au litaka atoke nje ya nchi aje Cuba umuone kwamba alitoka kwenye kikao? Alitoka na utaratibu uko wazi. Tulikuacha useme uongo uongo wako hivi, na leo tunakuumbua, tunakudhalilisha sasa. Ona unafiki wako, ona we dogo, we nani we dogo we. Unajua mimi wewe dogo wewe, kwa kuwa uenezi tu. Haya, twende tukajionee. Nawaletea video hapa.
Waheshimiwa wajumbe, sasa kazi ya pili iliyobaki ni shughuli ya uteuzi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa 2025. Sasa nimuombe Katibu Mkuu aendelee na yanayofuata. Najua moja atanambia sasa, mwenyekiti uondoke, watu wafanye kazi yao, nami naomba nijiondoe kabla sijaondoshwa, na makamu mwenyekiti ataendelea na kikao. Asanteni sana.
Asante. Sawa sawa. Oh, yeah. Oh, yeah. Wajumbe oye! Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ndiye utatuongozea mkutano huu wa uchaguzi, mwenyekiti tafadhali.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kilichopo mbele yetu ni mambo mawili. La kwanza ni kuthibitisha au kukubaliana juu ya wasimamizi wa uchaguzi wetu huu. Wameshaelezwa hapa ambao wanapendekezwa. Waheshimiwa wajumbe na wahoji, tunaafiki? Basi kazi iliyoko mbele yetu sasa ni kupiga kura. Naomba Katibu Mkuu tuendelee na zoezi.